Karibu sana. Najua una ujuzi, maarifa ama taaluma fulani. Hivi sasa nafasi za kazi zimekuwa zina ushindani mkubwa sana. Hivyo unashauriwa kuomba nafasi ya kazi kwa njia ya kujitolea kwanza. Naam, nakuletea barua hii kwa upendo mkubwa itakayokusaidia kuandaa barua yenye hoja za msingi na yenye mvuto itakayomvutia mwajiri ama bosi kukupa nafasi ya kazi kwa njia ya kujitolea kwanza, ndipo utakapoweza kuonesha ujuzi wako ama kile ulichonacho cha tofauti. Hatimaye bosi atavutiwa na kukupa mkataba wa kudumu wenye malipo mazuri. Bila kupoteza muda, barua yoyote rasmi kama unavyojua mpendwa mtazamaji, ina anwani mbili. Anwani ya kwanza inakaa upande wa juu kulia. Hii ndiyo anwani yako wewe mwandishi wa barua. Hapa mfano wetu ni Peter Julius Masanja, sanduku la posta la mfano, Dodoma. Namba ya simu kurahisisha mawasiliano, tarehe. Upande wa chini mkono wako wa kushoto inakaa anwani ya kule barua yako inapoenda kusomwa, kule barua yako inapoenda kupokelewa. Mfano ni mkurugenzi mkuu, Taasisi ya Uchumi Wetu, sanduku la posta la mfano, Dodoma. Kitu cha kuzingatia hapa ni alama za uandishi, yaani uandishi unaozingatia alama za uandishi. Alama za uandishi ni kwa maana ya kwamba wapi uweke koma na wapi uweke nukta. Ni vitu vidogo, lakini ndivyo vinavyoanza kuwachuja watu, hivyo kinaweza kikapelekea ukakosa nafasi ya kazi. Usiache ama usikubali vitu vidogo vikukosesha nafasi ya kazi. Naam, baada ya hapo, tafadhali endelea kusubscribe channel yetu hii kwa sababu tuna mambo mengi mazuri ambayo tunapenda watu waendelee kuyapata. Baada ya anwani zako, chini kuna kitu tunaita salutation, yaani unatambua uwepo wa yule anayeenda kusoma barua yako. Mfano hapa ni ndugu mkurugenzi kwa kifupi, inaweza ikawa ndugu meneja na kadhalika. Ni muhimu sana kuanza na huo mwanzo chini ya anwani ya kule unakopeleka barua yako. Baada ya hiyo salutation, chini yake sasa ndipo kinakaa kichwa cha barua yako. Zingatia, kichwa cha barua lazima kiwe kifupi na kilichojielekeza moja kwa moja. Mfano, hapa tumeandika kujitolea kufanya kazi kama afisa masoko. Yahusu kujitolea kufanya kazi kama afisa masoko. Mwajiri anakuwa anajua kabisa huyu mtu anahitaji nini ama nini anaenda kukielezea kwa kina. Baada ya kichwa chako kizuri cha barua, inafuata mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua unakuwa tu mfupi na wenye kuonesha hali ya unyenyekevu. Mfano hapa unaweza ukaandika: kwa unyenyekevu, tafadhali rejea kichwa cha barua tajwa hapo awali. Mwanzo wa barua hauna mambo mengi, ni ukaribisho wa msomaji kuendelea kusoma kile ambacho umemwandikia. Baada ya hapo inafuata aya. Aya hii ni muhimu sana, ndiyo aya inayoanza kumvutia msomaji wa barua ili afahamu kwa nini unataka kujivutia. Anza kwa kumweleza kwa shauku kubwa na utayari wa hali ya juu, nawasilisha ombi la kufanya kazi kwa kujitolea kama afisa masoko katika taasisi yako imara na yenye mchango mkubwa kwa jamii. Naam, fantastic. Aya hii kwanza inamuonesha msomaji ama bosi ama mwajiri kwamba una shauku kubwa na una utayari wa kujitolea. Hauendi tu kujitolea kwa lengo la kutaka kutimiza plani zako, yani ujitolee uje uajiriwe tu. No, wewe kwanza una shauku ndani yako ya kujitolea. Na pia unatambua kuwa taasisi yake ni imara na ina mchango mkubwa katika jamii. Hakuna bosi asiyependa kuona taasisi yake inasifiwa. Aya ya kwanza imejieleza wazi, shauku yako na utayari wako wa kujitolea kama afisa masoko. Vizuri kabisa. Endelea kusubscribe channel yetu na kulike kama unaendelea kupenda darasa hili. Aya inayofuata inaeleza nini? Inaendelea kutengeneza hoja za msingi zenye uweledi na zenye mvuto. Aya hii unaweza ukaiandika: shauku na utayari wangu wa kujitolea kufanya kazi hiyo vinatokana na falsafa yangu yenye kuamini kwamba. Naam, yani unaenda kwa kina sasa. Je, hiyo shauku yako na utayari vinatokana na nini? Kwamba vinatokana na falsafa yako yenye kuamini kwamba uwajibikaji unaoleta matokeo chanya ndiyo chanzo cha mafanikio binafsi na jamii kwa ujumla. Maana yake nini? Maana yake unamwambia mwajiri kwamba wewe unaamini katika kuwajibika kwanza, katika kuonesha matokeo kwanza, ndipo watu waweze kukutambua, hatimaye uweze kunufaika wewe binafsi, lakini wakati huo utakuwa umeshainufaisha jamii kwa sababu umeonesha matokeo chanya. Kwa hiyo aya hii inaonesha kwamba wazungu wanasema kwamba wewe you are not money oriented, yani wewe hauweki pesa mbele, lakini unaweka kwanza uwajibikaji mbele, kujitangaza, ndipo mafanikio ya kufuate. Vizuri kabisa. Naam, mimi mwenyewe ninafurahishwa na barua hii. Aya inayofuata inatakiwa iandikwaje ama unaweza ukaiandikaje, mpendwa mtazamaji? Aya inayofuata unaweza ukaiandika kwa namna hii: kwa kuwa nina sifa zote za kitaaluma zinazokubalika. Mweleze bosi, mweleze mwajiri. Sio kwamba unaomba kujitolea tu kwa sababu ama labda hauna ujuzi ama labda una sifa za kubabaisha. No, mwambie kwa kuwa nina sifa zote za kitaaluma zinazokubalika, nina uzoefu wa kazi kupitia kujitolea, kwa maana ya kwamba natambua umeshawahi jitolea pengine katika taasisi nyingine ama kampuni nyingine, lakini pia una uhodari katika mawasiliano. Kuwasiliana ni kitu muhimu sana katika sehemu yote ya kazi, hususani katika mfano huu kama afisa masoko. Lakini pia unaweza kufanya kazi kwa kushirikiana, yani ile teamwork tunaita. Basi sifa hizo zinanipa morali na hamasa ya kuwa sehemu ya timu yako iliyojizatiti kuleta mabadiliko chanya kwenye taasisi na jamii kwa ujumla. Naam, fantastic kabisa. Aya hii bosi yoyote hawezi kuto kukufikiria mara mbili mara tatu, kwa sababu umeshajipambanua kiweledi kabisa. Umemweleza una sifa za kitaaluma, una uzoefu wa kazi, una uhodari katika kuwasiliana, kitu muhimu kabisa. Unaweza kufanya kazi kwa kushirikiana katika timu, kitu ambacho mabosi wengi wanapenda. Kwa hiyo sifa hizo zinakupa morali wa wewe kuweza kuwa ama kufanya maamuzi ya kwenda kujitolea kwa kuungana na timu yake ili kuleta mabadiliko chanya kwenye taasisi, kuongeza tija, lakini pia na jamii kwa ujumla. Wewe mwenyewe na imani unapenda mfano huu wa barua. Ukishaandika hivyo, huhitaji kuandika barua ndefu. Kazi yako wewe ni kuhitimisha barua kwa uweledi kabisa. Aya ya mwisho inaweza ikaandikwa hivi: nitashukuru ukinikaribisha kwa mazungumzo zaidi ya namna ninavyoweza kutoa mchango wangu katika taasisi yako yenye dhima na dira kubwa. Asante. Mweleze mwajiri, mweleze bosi kwamba utashukuru endapo akakukaribisha kwa mazungumzo zaidi. Pengine bosi ama mwajiri atataka kujua kuhusu wewe zaidi, na hakika kwa hoja hizi zenye mvuto lazima bosi atahamasika kutaka kukuona ile face to face. Mzungumze, labda una mengi zaidi mazuri ya kumweleza, pengine barua ilikuwa haitoshi kueleza yote. Kwa hiyo shukuru, nitashukuru ukinikaribisha kwa mazungumzo zaidi ya namna ninavyoweza kutoa mchango wangu katika taasisi yako yenye dhima na dira kubwa. Endelea kuisifia taasisi unayoenda kujitolea. Hope huwezi kupenda kwenda kujitolea pia kwenye taasisi ambayo haifanyi vizuri. Baada ya hapo, ifanye barua yako kuwa fupi, simple na yenye hoja zilizoshiba. Inachokupasa hapo ni kuhitimisha rasmi barua yako. Mara nyingi tunahitimisha kwa maneno mengi. Hapa mfano ni wako mtiifu. Unaweza ukaandika wako katika kazi na maneno mengine mengi yenye busara, uweledi na nidhamu ya hali ya juu. Baada ya kuandika hiyo wako mtiifu, koma, hapa utasaini kwa mkono kama barua labda umeichapa.
Utaiprinti, utasaini kwa mkono, then utaiwasilisha. Baada ya sahihi yako, chini utaandika jina lako kama ulivyoliandika hapo awali kwenye hii anwani yako ya mwandishi. Utaandika pale chini Peter Julius Masanja, utaweka alama ya nukta, na hapo utakuwa umeweza kuiandaa hii barua yako katika mvuto unaokubalika na mwajiri ama bosi yoyote yule hawezi kushindwa kuacha kukupa nafasi ya kuonesha kile ulichonacho katika taasisi yake. Naam, bila shaka umefurahia na umejifunza kitu katika mfano huu wa barua. Wewe ni mtu wa maana sana kwetu. Usiache kusubscribe, usiache kulike, share na wale wote unaowajali, kwani wewe utakapomjali mwenzako katika imani tunaamini ndipo unapozidi kubarikiwa. Mimi nina furaha kukuletea darasa hizi zenye kukunufaisha wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chaneli yetu hii ina mifano mingi ya barua, ina vipindi vingi vyenye kufundisha kuhusu mambo mbalimbali. Nitafurahi ukitembelea pia na video nyingine nyingi zaidi. Kwa leo tulikuandalia namna unavyoweza kuomba nafasi ya kazi kwa njia ya kujitolea. Asante sana, najivunia wewe na hakika wewe ni mtu wa maana. Bila wewe mimi siwezi kupata nguvu za kuandaa vipindi muhimu kama hivi. Nitashukuru kuona maoni yako yenye faraja, yenye kuboresha na pia yenye kuona ama kutamani nini tukifanye zaidi hapo mbeleni. Asante. Huu mfano unaweza ukaupitia taratibu, halafu ukadrafti barua yako kutokana na sehemu unakotaka kuipeleka, ama kwa kuongeza maneno yako mengine mazuri zaidi ambayo yataweza kufanya barua yako iwe bora zaidi. Usikae kinyonge, anza kwa kujitolea, onesha ujuzi wako, ndipo utakapopata nafasi ya kazi ya kudumu. Asante, ninakuaga kwa upendo mkubwa sana. Karibu tena na tena.